Nimesikia Mkikuyu fulani hapa akikuja kudanganya watu ya kwamba Noordin Haji aresign. Kama kuna watu wamekaa mahali na Gachagua wanadhani Noordin Haji ataresign, wangoje mama yao aende kuwe mkuu wa NIS ndiye aresign. Na hii hatuwezi apologize. Hiyo hatuwezi apologize kama wanabunge na hatuwezi apologize kama Wakenya. Kwa sababu kuna Wakikuyu wachache, si Wakikuyu wengi, wachache ambao akili yao bado imejawa na ukabila na ukumbafu na ujinga zoom. Ya kwamba kama kuna Mkikuyu hayuko kwa position fulani, wanaona ya kwamba ni wao ndio wanafaa kukaa. My friend, Noordin Haji atakaa hapo hadi retire. Hakuna mtu naweka, hatuweki Mkikuyu. Mtu ambaye huyu mkabila, huyu dio, former dio. Anatupigia hapa PR na kelele mingi ati Noordin Haji ndiye alikuwa anaua watu. How comes? Boss atatokaje achukue bunduki aende akapiga naye vijana watu? Noordin Haji ni boss. Ni kama useme ati Ruto anaua watu. Ruto saa ngapi Ruto ako busy kutafuta pesa, saa ngapi anaenda kukuja kukua? Saa ngapi? Tuache sisi ujinga na kumbafu. Gachagua alileta Ruto. Azoee Ruto miaka 5 hii ndio tunambadilisha baadaye. For now Ruto is president. Kama Gachagua anataka kutoa Ruto, anajua sita Somali iko. Na wanajua mahali walikutana ili wafanye ndoa yao ya kuleta Ruto kwa serikali. Si mimi sikuchagua Ruto. Yeye kama anachukia Ruto apambane na Ruto kibinafsi. Huyu mtapeli Gachagua ndiye alisema Uhuru ni mlevi, Raila ni mganga. Sasa leo hii bishop yao William Ruto mtakatifu. Sasa tunahusika Haji. Ni wapi tunaingia na Ruto? Nataka kuambia watu wa Milima Kenya, wale ambao bado wako na akili ya ukabila. My friend, kama kuna watu ambao kusaidia Kenya hii ni ngumu, ni Wakikuyu. Sana. Sana. Bwana Nyonga. Leo hii utapata watu wanasema ya kwamba ati wao wanafaa kusaidiwa, ati wao ndio kuna mtu fulani anatumia. Ukijana ambaye ukiangalia hata sidhani kama kuna mtoto ambaye ya miaka 10 anasema Maina Njenga ni Mungiki, Mungiki ya mamake. Huyu Maina Njenga 207 alisaidia Wakikuyu kule Rift Valley wakati ya vita. Huyu Maina Njenga moja. Wakati huo Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa wapi? Hiyo ndio swali tunauliza. Vita ya 207 huyu Maina Njenga ndiye alikuwa anabeba Wakikuyu na lori kutoa Molo mahali Gachagua alikuwa DO. Kutoa Naivasha mahali Gachagua alikuwepo. Kutoa Nakuru mahali Gachagua alikuwepo. Ni nini usaidizi Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesaidia Wakikuyu? Akuje peupe atuambie sisi, mimi kama Gachagua nimesaidia Wakikuyu kwa A B C D. Ni kuharibu biashara ya Wakikuyu na kuleta Ruto na kubomoa nyumba ya Wakikuyu. Sasa watu wa mahali mkiwa wanafaidika. Then kwa sababu huyu mkabila ameshindwa na siasa, niambie ni siku gani Gachagua ametoka kule kwao Milima Kenya akaenda Western, akaenda Nyanza kwenda kuomba? Ni siku gani? So tukae hapa ati support Gachagua kwa sababu ni mkabila, kwa sababu anatetea ukabila yake. My friend Mheshimiwa Gachagua, mimi sikuchagua Ruto. Lakini saa hii hatuwezi fanya maandamano ya kuondoa Ruto. Wacha Ruto amalize term yake hii moja, tupambane kwa debe. Secondly,